Nani kama mama? Hili ni swali ambalo mara nyingi limekuwa likiulizwa karne na karne, lakini halijawahi kupata jibu lake. Hakuna mtu kama mama, hakuna mtu mwenye upendo kama mama. Nimeanza na msemo huu leo kutokana na moja kati ya kisa ambacho nakuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinawahusisha vijana wawili ambao kwa sasa wanapitia mazingira magumu kweli kweli kwa sababu tu ya kukosa mama yao. Mama yao si kwamba alitangulia mbele za haki, hapana. Mama yao wanachoamini ni mzima, kwa sababu mama aliondoka nyumbani na kuwatelekeza na kwenda kuishi mjini. Hapo ndipo ugumu wa maisha ulipoanza kwa hawa ndugu wawili. Ilikuwaje? Kwa nini mama aliamua kuondoka kijijini na kuwaacha vijana hawa na kwenda zake mjini kuanza maisha mengine? Aliwaza nini? Ilikuwaje? Kikubwa, ungana nami leo niweze kukusimulia kisa hichi chenye uchungu, chenye kufunza, chenye kuonyesha mama ndo kila kitu kwenye familia. Kisa hichi kinatukutanisha na mabwana wawili, mmoja anaitwa Jackie, mwingine anaitwa Claudi. Hawa ni ndugu wa damu. Jackie ni kaka, Claudi ni mdogo. Maisha yao yote wako bize kumtafuta mama yao ambaye aliondoka kitambo kweli kweli. Jackie pamoja na Claudi wanatusimulia stori ya maisha yao. Wanasema kwamba kiukweli walizaliwa kijijini na maisha yao wala hayakuwa na shida. Walikuwa wana baba, walikuwa na mama, waliishi vizuri kwenye familia. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya miaka kwenda, baba yao alikuja kufariki. Hapa walikuwa wanajitambua kidogo. Jackie alikuwa na umri wa miaka 15, Claudi alikuwa na umri wa miaka 13. Kwa uchungu wanatusimulia kwamba wanasema hapo ndipo maisha yao yalipoanza kubadilika. Mama yao hakuwa na uwezo wa kuwalea wote wawili kwa sababu nguzo kuu kwenye familia ilikuwa ni baba, na baba tayari ameshafariki. Kwa hiyo maisha yao yakawa ni ya kuungaunga kweli kweli, ila mama yao alikuwa bega kwa bega na vijana hao wawili kwa sababu yeye ndiye mama sasa, yeye ndiye baba, hana la kufanya. Lakini siku moja Jackie na Claudi wanatusimulia, wanasema kwamba kuna mtu mmoja alitoka mjini ambaye ni mwanaume, alikuja pale nyumbani. Wao wanasema hawakuweza kumfahamu na hawajawahi kumwona sehemu yoyote kipindi chote cha maisha yao, lakini ile ndo siku alikuja nyumbani. Alipofika nyumbani, alizungumza na mama yake, akazungumza pia na vijana hawa. Akasema kwamba ameyaona maisha yao ni magumu kweli kweli. Kwa hiyo amekuja kumchukua mama yao na kwenda naye mjini. Kuna nyumba kule ambayo mama ataanza kuishi, na baada ya muda mama atarudi kuja kuwachukua watoto hao wawili ambao ni Jackie pamoja na Claudi. Wanasema kwamba kwa sababu mama yao alikuwa ameshakubali lile ombi la huyo mwanaume ambao wao wanadai wala hawamfahamu, nao wakawa hawana jinsi, ikabidi wakubaliane na ile ombi, wakamwacha mama yao aondoke, akaenda mjini. Ila wakawa wakisubiri na matumaini kwamba siku chache za mbele zijazo mama yao atarudi na kuja kuwachukua watoto zake na kwenda nao mjini, wakaanza kuishi maisha mengine kabisa. Subira ikaanza, wakaanza kusubiri siku, wiki, mwezi, miezi ikakatika kimya, mama yao harudi. Hakuna mawasiliano na wala hawakujua mama yao walivyoondoka na mwanamume huyu walielekea sehemu gani pale mjini. Kiukweli wakabaki na wakati mgumu, hawajui nini wafanye. Matumaini yalikuwa ni kwamba mama yao atarudi na maisha yao yatabadilika atapoenda nao mjini, lakini kila kitu kimebadilika. Yaani tunaweza tukasema huko mtaani ndugu hao wawili waliuziwa mbuzi kwenye gunia. Maswali yakawa ni mengi, mama yao alikwenda wapi? Na yule aliyemchukua mama yao alikuwa ni nani? Mbona hawaelewi elewi, akili yao imestaki. Lakini Jackie pamoja na Claudi wakashauriana kama ni ndugu wafunge safari nao kwenda mjini kumtafuta mama yao, japo hawajui mama yao pale mjini amefikia sehemu gani na anaishi kwa nani na yule aliyemchukua mama yao ni nani. Wakakubaliana wakaenda mjini. Kufika mjini hawajui wao watafikia wapi, wakawa wanalala tu barabarani kwenye mitaro huku wakimtafuta mama yao. Kiukweli jitihada zao ziligonga mwamba za kujua mama yao yuko wapi, ila hawakukata tamaa. Kwa miaka mingi Waliendelea kumtafuta mama yao tangu walipokuwa na umri mdogo. Jackie alipokuwa na umri wa miaka 16 na Claudia alipokuwa na umri wa miaka 14 ndipo walipokwenda mjini. Lakini hadi walipofikisha umri wa mtu mzima, yani Jackie alipokuwa na umri wa miaka 36, Claudia alipokuwa na umri wa miaka 34, hawakufanikiwa kabisa kumwona mama yao mjini, na maisha yao kiukweli yalikuwa ni ya shida. Vibarua wanavyovifanya vya hapa na pale kuhakikisha wanapata hela ya kula vikawa vinaendelea, lakini ni vya shida kweli kweli. Kiukweli ndugu hao wawili mjini waliishi maisha ya shida, walikuwa wanaonekana kama ni vichaa hivi. Lakini lengo lao lilikuwa ni moja tu, ni lazima siku moja wakutane na mama yao. Ila jitihada zao kiukweli ziligonga mwamba na ugumu wa maisha pale mjini ukazidi kupamba moto kweli kweli, wakawa hawana mbele wala nyuma. Hapo ndipo kwa wakati mwingine na kwa nafasi nyingine wakapata wazo, ya nini tunateseka mjini kumtafuta mtu ambaye hatujui yuko wapi kwa sasa? Kwa mujibu wa stori zao inasema karibu miaka 20 imepita, hawaelewi watamwona wapi, labda mama yao alikufa ama mama yao aliolewa. Kiukweli jibu kamili juu ya maisha ya mama yao ndugu hao wawili wala wafahamu mama yao yuko wapi. Basi wakashauriana sasa, ni lazima turudi kijijini tukaanze maisha mapya, kwa sababu mjini maisha tunayoishi ni ya shida kweli kweli, hatuna ndugu, hatuna msaada na mtu yoyote yule. Bora turudi kijijini tukalime na tuanze maisha mengine, kwa sababu kule kijijini tuliacha nyumba. Sasa wanapoishi mjini hadi huko kijijini pana umbali wa kilomita zaidi ya 200. Safari yao ikaanza, na walipokuwa wanatoka mjini kurudi kijijini, wanasema kwamba wala hawakuwa na nauli, hivyo wakaanza ya mguu 1 2 3 1 2 3 hadi kijijini. Walitembea maskini ya Mungu, na hapo walitumia siku 6 mpaka wanafika kijijini. Yani zilipobaki kilomita chache tu ndo wasamaria wema na basi walisimama wakawapakia kuwapa rifti na kuwafikisha tu kule wanapotaka kufika. Lakini walipofika kijijini kwenye ile nyumba waliokuwa wakiishi, wakakutana na sintofahamu nyingine. Mambo yamebadilika, ile nyumba yao haipo, imebomolewa, yani limekuwa shamba na haieleweki ni nani amefanya jambo hilo. Sasa watafikia kwa nani? Na pale kijijini waliporudi hawana pa kufikia. Maisha yao yakaanza upya kwa shida nyingine tena. Wakaanza kulala kando kando ya kichaka palipokuwa na nyumba yao. Hapo ndipo walipoanza kuishi hadi leo hii. Mimi ninapokuletea stori hii, ndugu hawa hapo ndipo wanapoishi. Hawaelewi, wanahitaji msaada, hawana mbele wala nyuma. Wamempoteza mama yao pasipo kujua mama yao yuko wapi, amekufa, ameolewa, ama nini kilimkuta mama yao. Na sasa wao maisha yao wala hayaeleweki, hawana mbele wala nyuma, maskini ya Mungu. Nguo unazowaona ndizo hizo walizonazo, tunaita kauka ni kuvae. Zikichafuka wanavua, wanafua, wanakausha, wanavaa tena. Ndiyo maisha yao. Claudi pamoja na Jackie kiukweli wanatia huruma. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza maneno tofauti. Mbona Claudi na Jackie ni watu wazima? Kwa nini wasingetafuta kazi ambayo wangeweza kuifanya? Mpaka kwa sasa wamekuwa wakihangaika hangaika, hawana mbele wala nyuma. Lakini pia wako baadhi ya watu ambao wanaonyesha kuwaonea huruma watu hawa kwa ugumu wa maisha ambayo wanayapitia. Ni watu wazima sasa. Kiukweli baadhi ya michango nchini Rwanda imeanza kuhakikisha vijana hawa wawili ambao kwa sasa ni watu wazima, namna gani wanaweza wakapata makazi au kazi yoyote itakayoweza kuingizia pesa nchini Rwanda huko vijijini, kwa sababu wao wamekiri wazi jitihada zao zimegonga mwamba za utafutaji wa maisha na kumtafuta mama yao. Wameogopa kuwa wezi, wamesema hicho kitu mama yao hakuwafunza kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi kwa nguvu zao wenyewe chochote waweze kukipata, ila tu maisha ya mjini ndo kama hivyo kwao yalikuwa ni shida. Wamerudi kijijini nako ni shida zaidi, bora ya mjini. Kijijini nyumba waliokuwa wanaitegemea ya walioiacha miaka kadhaa iliyopita haipo tena, ilibomolewa, sijui kiwanja kiliuzwa, yani hakuna stori kamili kuhusiana na makazi yao. Wamejitokeza mbele za watu na kuomba msaada, na hicho ndicho ambacho kinaendelea nchini Rwanda. Vipi jambo hili lingekukuta wewe, ungefanya nini?
Mama yako ameondoka pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi na kwenda mjini, lakini hajarudi hadi leo na hakuna taarifa yoyote ya msingi. Kiukweli kuwa uyaone na si magorofa ambayo tumekuwa tukiyafikiria, kuwa uyaone ya walimwengu. Haya ndo maisha ambayo yanawasibu mabwana hawa wawili. Una kipi cha kusema? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao utawalaumu mabwana hawa, ama utakuwa na roho ya huruma kama binadamu na kutia neno la faraja kwao? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa BONGO Leo. Tuendelee kuwa pamoja kuhabarishana visa na mikasa, lakini kama una kisa chako na kukaribisha sana kunitafuta. Niandikie namba yako kwenye komenti, mimi nitakutafuta, alafu tutakutana, tutasimuliana kwa pamoja kisa chako, kupeana ushauri na mawazo. Asante.